Hiyo ndio siku nilipona. Kwao nikaanza kumwomba Mungu anirehemu. Kwa sababu gani? Sikuwahi hata siku moja kutenga muda wa kumwimbia Mungu kwa mwaliko maalum ambao yeye amenipa. Yaani una uwezo wa kujichosha ukaandaa mavazi, ukaandaa nguo, ukaandaa kiatu, ukasema naenda kwenye huduma, nimealikwa sehemu fulani, lakini hujawahi kujichosha hivyo kwenye maisha yako hata siku moja kwa ajili ya kusimama mbele za Mungu ukaimba, na bado unasema umeokoka. Mungu amewahi kukupa mwaliko lini? Ya kwamba mwanangu, leo hamna mtu hapa, ni mimi na wewe. Zile skills zote na ujuzi uliojifunza njoo ufanye mbele zangu. Lini? Au ndio unawaza upate hela nyingine uende ukafanye live recording watu wajae, au uende studio ukarekodi wimbo? Lini Mungu alikualika ya kwamba I have come, nimekuja Mungu? Sikiliza, ngoja nikwambie, nitakupa siri. Kuna asili ya wafalme, asili ya wafalme ambayo Mungu anayo kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Wafalme huwa wanapenda kuburudishwa, wanapenda kufurahishwa kwa kadiri ya watu walionao. Kwa hiyo mfalme kama katika jamii alionayo ana watu ambao wanasema au wanapiga vinubi au wanapiga nini, anapokaa au walio na ujuzi wote wanaletwa mbele zake ili waweze kupiga hivyo vitu, aweze kufurahi kama mfalme. Wewe umeitwa na ni mtumishi wa Mungu. Ni lini ambapo Mungu alikuita akasema njoo upige mbele zangu, kwa sababu hicho kipawa ulicho nacho nilikupa ili kinifurahishe mimi? Lini? When? Lini Mungu alikualika? Kwa nini focus yako imehama ya kwamba natakiwa nialikwe eneo fulani ili validation ya huduma yangu ipande, ya kwamba ili nionekane Mungu ameniinua lazima nialikwe kwenye makanisa fulani. Nakumbuka kuna makanisa hapa zamani matatu, ukiimba hizo stage, ukiimba kwenye hayo makanisa matatu umeenda. Unapiga miguu, unajua kabisa hapa ndo nimefika. Unacheza kwa nguvu kwa sababu unajua hii stage ndio huwa inatoa watu. Waimbaji wote waliopita, tena unakuta wanaohusika hapo, mtumishi wa Mungu anakwambia hakuna mwimbaji amewahi kuimba kwenye hii madhabahu akabaki chini, hata fulani alitokaga hapa hapa. Mnaelewa kitu nasema? Kwa hiyo umekaa unaenda studio na rekodi nyimbo, focus yako iko kwenye hiyo madhabahu ya kwamba nikifika siku nikialikwa kwenye hiyo madhabahu, sasa na mimi ni mkubwa, na mimi nakuwa Mungu ameniinua. Mungu anakuuliza leo, focus ya mialiko kwako.